Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khatamin nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, takia ziada ya rehma na amani zimwendee kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao kwamba watakaowafuata kwa wema hadi siku hii ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, karibuni kwenye kipindi chetu cha Kiswahili Halaqah. Hii ni halaka ya 117. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidi kutupa uwezo wa kuandaa na kuwaleteeni vipindi hivi vya kila jioni na ya Jumamosi na Jumapili asubuhi. Mgeni shekhe wetu au muhadhiri wa leo, nafikiri wengi wetu tunamfahamu na wale ambao wasimfahamu kwa kweli, hii ni mara ya pili amesha tufidisha kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamjalia kwayo. Kwa hiyo Sheikh Twaha Soulayman ni mkazi wa Quebec, Canada, na naam, nimepata message nilikuwa nafikiria. Naam, ndio. Kwa hiyo ni mkazi wa Quebec katika mji mkuu wa Quebec City, na hapo miongoni mwa mashekhe ambao kwamba wanahitajika sana au wanategemewa sana kunako harakati nyingi za dini za Kiislamu katika mji huo wa Quebec. Kwa hiyo ningeombeni na kijuma mwenyewe kwamba tumfate kwa makini ili atupe faida kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amjalia siku hii ya leo. Basi sina budi ili nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Twaha Soulayman ili atufikishie yale ambayo kwamba katuandalia kunako mada ya ni bid'a ni nini au uzushi ni nini. Naam Sheikh, faddal, karibu uwanjani wa kwako hivi sasa.
Naam, shukran jazila, barakallahu fikum.
Ya Allah.
Shukrani zote ni zake Allah tabaraka wa taala. Tunamshukuru Allah, yeye ndiye ambaye tunategemea kwake msaada na tunajikinga kwake Allah tabaraka wa taala kutokana na shari za nafsi zetu na amali zetu ovu. Yule ambaye Mwenyezi Mungu atamuongoza basi hapana wa kumpoteza, na yule atakayemhukumu kumpotosha kwa kukataa kwake uongofu basi hapana wa kumuongoza. Nashuhudia kuwa hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Jalla Jalaluhu, yeye pekee asiye na mshirika katika uungu wake. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, sina shaka na siwezi kuwa na shaka. Bila shaka Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naziomba rehma na amani za Allah zimwendee Mtume Muhammadin na wacha Mungu wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Msamaha wako Allah uingize katika makaburi ya wacha Mungu waliotoweka. Amin ya arhamar rahimin. Baada ya hayo, hakika ya maneno ya kweli kupita yote ni kitabu chake Allah Azza wa Jalla, na mwongozo ulio bora ni mwongozo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na shari ya mambo ni kuzua mapya katika dini, na kila uzushi ni bid'a, na kila bid'a ni upotovu, na kila upotovu mahali pake ni motoni. Ajarana Allah wa iyyakum minan nar. Watukufu wa Islam, sina budi kushukuruni kwa muda wenu kuweza kuketi na kuweza kunisikiliza kulingana na elimu yangu ndogo, mkajiweka chini jioni hii ya leo iliyobarikiwa kwa ajili ya kusaidizana kulisukuma gurudumu la da'wa. Pia nawashukuru viongozi wangu wapendwa waasisi wa Kiswahili Halaqah kuweza kunipa nafasi ya kuzungumza nanyi ndugu zangu wapendwa kunako yanayohusu dini yetu adhim, dini ya Uislamu. Allah akujazeni kila la kheri, aweke baraka katika mipango yenu, atujalie sote husnul khatima. Mazungumzo yetu ya leo kulingana na tulivyo kuahidini, hatuna budi kutekeleza ahadi yetu na kuwaletea au kuwafikishia ile ile mada ambayo imetangaziwa yenye kuibeba. Je, nini bid'a? Bid'a kama bid'a ni nini hasa? Mada hii, wapenda zangu mnaonisikiliza, ina umuhimu wake. Neno hili la bid'a limeleta mushkila mkubwa katika umma wa Kiislamu. Na kwa nini? Sababu tu watu wameweka nyuma ya migongo yao mafunzo bora ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni Qur'an, na mafunzo ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha wanatumia hoja za kiakili kuweza kuzua mambo ambayo hayana mashiko yoyote yale katika dini yake Allah tabaraka wa taala. Na hoja zao hizo wakazipamba mapambo yaliyokuwa ya juu na kuzipendezesha ili ionekane ni dini. Subhanallah, ilhali si katika dini. Watukufu wa Islam, dini yetu ni dini ya dalili. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amesema Allah, amesema mtume wake. Kinyume chake itakuwa ni wasiwasi za shaitani au itakuwa ni hawa za nafsi ya mwanadamu. Neno hili la bid'a lina madhara makubwa sana katika Uislamu. Mtu wa bid'a ndio mzushi, na madhara yake, mtu wa bid'a anajiweka katika cheo cha kutunga sheria. Subhanallah, ilhali anaye makadara hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwenye majukumu ya kuweka sheria. Wanasema tena mtu wa bid'a anaona kuwa dini ina upungufu, hivyo kutaka kuikamilisha anaongeza vitu katika dini, hali ya kuwa dini yetu imekamilika. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekukamilishieni dini yangu na nikakutimizieni neema zangu kwenu na nikaridhia kuwa dini ya Uislamu ndiyo dini pekee. Sasa mtu anakuja anaongeza vitu havina mashiko yoyote katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na anasimama kidete kabisa anatetea bidhaa zake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima na tuwe wenye kusema haki na kuitetea sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema tena bid'a inaifanya dini kuwa nzito na inatoa katika maumbile yake ya usahali. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema dini ni nyepesi, yule atakayeweka ugumu katika dini basi atashindwa kuitekeleza dini. Allahu akbar. Na bid'a kazi yake ni kuua sunna. Watu wanatanguliza mambo ya uzushi mbele, ila sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaziweka nyuma ya migongo yao. Subhanallah. Na madhara yake ni mengi, ila nimetaja tu haya machache. Hizi ndizo sababu za msingi za umuhimu wa mada hii, ili tuweze kufahamu angalau kwa uchache neno hili. Ulama wa Kiislamu wametunga vitabu kemkem wakalizungumzia kwa kina zaidi, ila mimi nitajaribu kuchukua baadhi tu ya maneno au kauli ya wanazuoni wetu alulama alajilla alrabbaniyun alhaqiqiyun, ili tupate angalau faida kidogo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Bid'a ni kitu gani? Anasema al-Imam Ibn Hazm, al-bid'atu hiya kullu ma lam ya'ti fi al-Qur'an walau an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema neno bid'a kila kisicho patikana ndani ya Qur'ani takatifu wala katika mwenendo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mtu ataanzisha kitu ikiwa hakina mashiko yoyote katika Qur'an au na sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo likawa linaambatana na aqida ya Kiislam, mambo ya dini, mambo ya sheria ya Kiislam, basi jambo hilo itakuwa ni bid'a. Albid'atu hiya ma lam yashra'ahu Allah fi ad-din, fa kullu man dana bi shay'in lam yashra'ahu Allah fa huwa bid'a. Bid'a ni kile ambacho Mwenyezi Mungu hakuweka katika sheria yake ya Kiislamu, na kila yeyote yule atakayefanya dini yake kwa chochote kile ambacho hakuna mashiko katika sheria ya Allah, basi jambo hilo litakuwa ni bid'a. Qala al-Imam an-Nawawi, al-bid'atu fi ash-shar'i hiya ihdathu ma lam yakun ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anasema imamu wetu mkubwa Imam Nawawi, bid'a ni kuanzisha, ni kuzua jambo ambalo halikukuwa zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ingawa jambo hilo litaendana na dini ya Uislamu, isiwe ni katika mambo ya maslahi ya wanadamu ya kidunia dunia. Watukufu wa Islam, neno bid'a katika lugha ni neno zuri sana, kwani inamaanisha ni uvumbuzi wa mambo kama vile madawa na mambo yote yako ya kisasa ya teknolojia, maendeleo ya teknolojia, kama vipando ambavyo tunavipanda hivi wakati wa mtume havikuwa, mtu asije akasema ni bid'a. Kweli kilugha inaweza kuwa ni bid'a, lakini kisheria sio bid'a. Kutumia vitu kama hivyo ni halal. Na dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo imeweka kila kitu wazi. Mwenyezi Mungu akatupatia akili na akatuwekea Qur'ani na Sunna. Sisi tunakwenda kwa sera ya Qur'an na Sunna. Ingawa mambo ambayo yanaendana na dini hamna katika Qur'an wala Sunna, mtu amezua tu, basi hapo ndio atachukuliwa kuwa ni bid'a. Lakini haya mambo ambayo ni ya maslahi ya kibinadamu, hayo sio bid'a. Hili neno la bid'a katika istilahi, yani sheria ya Kiislamu, maana yake ni mbaya, ila kwa maana ya kilugha ni nzuri. Ndio maana mtu katika dini akiambiwa kitendo ulichofanya ni bid'a hukasirika, lakini anapoanzisha kitu kipya katika mambo ya kidunia akaambiwa ni bid'a nzuri sana hiyo, basi mtu huyo hufurahia kwa sababu anakuwa amefanya kitu cha maana katika maslahi ya kibinadamu. Watukufu wa Islam, na watu wengi wanaofanya bid'a huwa wanapenda kutumia dalili kutokana na kauli ya Umar ibn al-Khattab pindi aliposema ni'ma al-bid'atu hadhihi, wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewasalisha masahaba zake salatu tarawih masiku matatu, kisha siku ya nne hakutokelezea kwa sababu ameona pamekuwa zahma kubwa ya watu wamekuja kwa wingi, akachelea salatu tarawih isije ikafaradhishwa. Rahmatun lil umma, kwa ajili ya huruma, kuwahurumia umati wake, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutokelezea kuwasalisha. Kisha baada ya hapo watu wakaendelea wanasali salatu tarawih jamaa tofauti tofauti katika msikiti mmoja. Basi pakakuwa vurugu, zahma nini, pakakuwa kuna nidhamu ya kiibada. Ndipo Umar ibn al-Khattab akaona watu wanasali hivyo bila khushu', bila nini, ndio akaamua akawachagulia imamu mmoja ambaye akawaendekeza akaongoza ibada ya salatu tarawih. Ndio maana baada ya kuona wamesali wako na imamu mmoja, wote wako kitu kimoja, ndio akasema ni'mal bid'atu hadhihi. Sasa watu huwa wanatumia kauli hii ya ni'matul bid'atu hadhihi, wanasema kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya. Subhanallah. Hata kama Umar amesema kuwa ni bid'a, kwanza tutambue kwamba Umar ni mmoja katika makhalifa wa Kiislamu, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajid. Mtume ametuhusia kufuata sunna zake na sunna za makhulafa ar-rashidin, na Umar ni miongoni mwa khulafa ar-rashidin. Kwa hiyo Mtume katuhusia tufate sunna zake na sunna za Umar. Ingawa Umar amesema bid'a, haimaanishi kuwa ni bid'a ya kisheria. Ulama wanasema hilo hapo ni bid'a ya kilugha, haikuwa ni bid'a ya kisheria. Ole wake yule ambaye anamtuhumu Khalifa Umar kuwa ameanzisha bid'a katika dini. La yambaghi an yakuna hakadha. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma. Ametuhusia tuweze kuwafata makhalifa wawili, yani Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo wao pia ni mmoja wapo wa watu ambao tunapasa kuchukua sunna kutoka kwao, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa karibu sana kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, kwa kweli hakuna bid'a hasana au bid'a sayyi'a. Kuna watu wao wanasema kuna bid'a njema na bid'a ovu. Hili sio ukweli kabisa. Wallahi, laiti tukishikana na Qur'ani na Sunna Ibada zetu tutazipeleka vizuri sana. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote atakayeanzisha mwenendo mzuri na watu wakamuiga kwa mwenendo huyo, basi atapata ujira wa watu wale hadi siku ya malipo, ujira wake utaendelea. Na mtu atakayeanzisha jambo baya katika dini na watu wakimuiga, basi mizigo ya wale watu wote yatakuwa kichwani mwake. Kwa hiyo tutahadhari na mambo ya bid'a, tushikamane na Qur'ani na Sunna, ndiyo sera ambayo itatufanya tuweze kufika na kuendesha dini yetu vizuri. Suluhisho ya yote ni kitabu na Sunna na kuachana na mambo ya shubha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, dama yaribuka ila ma yaribuka, acha kinachokutia shaka na fuata kisichokutia shaka. Tukifanya hivi tutafika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na dini yetu itakuwa haina dosari. Bila shaka watukufu wa Islam, haya ndio machache ambayo nilikuwa nimewaandalia kwa leo. Napendelea tuishie hapa kwa sababu kuna udhuru ambayo imejitokeza kidogo. Ningependa niendeleze mada yangu kwa kina kabisa, ila na kuahidini kunako majala insha Allah, nafasi ikipatikana tutakuwa wote biidhnillahi tabaraka wa taala. Hadha wama kana minni famin Allah, wama kana min sahwin au nisyanin faminni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu bari'an. A'udhu billahi an udhakkirakum wa ansa nafsi. A'udhu billahi an akhuna jisran ta'buruna biha ila jahannam فتحمى بها إلى النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli kwa niaba ya wasimamizi wa kipindi hichi na pia wasikilizaji ambao kwamba tuko nao kwenye line, kwa kweli tunashukuru sana kwa kweli kutufikishia mada hii ambayo kwamba ni mada muhimu sana katika jamii za Kiislamu duniani. Je, ni uzushi au bid'a ni nini? Kwa kweli tumefahamu kwa muhtasari ambao kwamba Mwenyezi Mungu akujalia kwa jioni hii. Basi kama ulivyotufahamisha, insha Allah tutakuwa wenye subira ili utufikishie kwa kina zaidi kunako mada hii, mada muhimu sana. Naam Sheikh, ndugu zangu Waislamu, kama ulivyomsikia Sheikh kidogo alipendelea kukatikiza mada yake hiyo kwa siku hii ya leo hapa, na insha Allah atakuwa pamoja nasi tena akijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala